Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumza wasomi wanaojiita wamesoma sayansi na teknolojia, wanaosaidiwa na vifaa vingi mbalimbali vya kufanyia uchunguzi. Mwenyezi Mungu anawaeleza juu ya kuumbwa kwa ulimwengu katika sura ya 11 aya nambari 7. Hii ni Suratu Hud aya nambari 7. Sehemu ya kipande cha aya hizo Mwenyezi Mungu anasema kama ifuatazo katika aya hiyo. Baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu 'ala al-ma'i. Mungu anazungumza na wasomi wa ulimwengu, anaacha maswali matatu hayana majibu kwa bongo za karne 5 baadaye kuanzia leo. Na ninaposema miaka 500 namaanisha kama Mombasa na Wakenya mnajihisi mna kubwa kuliko Muhammad, akipatikana mtu kujibu swali hili moja kati ya haya matatu, hakuna majibu ya maswali hayo matatu mtume aliyoyafundisha, hayapo. Hakuna msomi wakini tena na hapo ndani kuna maswali matatu hayajibiki karne 5 mbele, miaka 500 baadaye hayana majibu. Allah anasema wa huwa alladhi khalaqa samawati wal ardh, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba ardhi fi sitati ayami, katika nyakati sita. Wa kana arshuhu juu ya maji. Swali la kwanza Mwenyezi Mungu anatufundisha katika maelezo haya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anaumba arshi yake ilikuwa juu ya maji. Ukitaka kuyaona maji haya vizuri, rejea katika sura ya 21, Suratul Anbiya aya nambari 30. Mungu anasema awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanat ratqan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Allah anasema awalam yara alladhina kafaru, hivi hawaoni hao wanaopinga Uislamu makafiri, anna samawati wal ardi kanat ratqan fafataknahuma, kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha Mungu akavilipua. Ndio ile the Big Bang. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, Mungu akaumba vitu vyote kwa maji kuvifanya hai. Maana yake maji haya ndiyo sosi ya msingi wa maumbile ya kila kitu. Kwa hiyo wakati Mungu kabla hajaumba chochote aliumba maji, na arshi ya Allah ilikuwa juu ya maji. Maji haya yaliyobeba arshi, maji haya yaliyobeba arshi kabla Mungu hajaumba chochote yalikuwa juu ya nini wakati mbingu na ardhi havijaumbwa? Tunasubiri miaka 500, maprofesa mbele hawatakuwa na majibu. Wakati Mungu hajaumba chochote ameumba arshi na arshi iko juu ya maji. Maji yalikaa juu ya nini wakati maji hayo hayakuwa na juu ya chochote? Wakati mbingu haijaumbwa, dunia haijaumbwa, wala galaxies haijaumbwa, wala planets hazijaumbwa. Mungu wakati anaumba ameweka arshi juu ya maji. Maji yalining'inia juu ya nini wakati hakuna mbingu na ardhi? Na maji yote yaliyopo duniani yamegawanyika katika makundi mawili. Yakikaa angani yatakuwa gas form, yanatembea, yanasimama kwa sababu ya gravitation force. Kama hakuna mvutano wa dunia na mwezi, hakuna force of gravity ama gravitation force. Maji hayawezi kubaki angani katika hali ya gaseous form. Yakiwa juu ya ardhi yamekaa juu ya mgongo wa ardhi, bahari, kisima, mito na kadhalika. Maji haya yamekaa juu ya mgongo wa ardhi. Mungu kabla hajaumba chochote aliumba maji na arshi. Arshi ilikuwa juu ya maji, wakati maji hayajulikani yalikuwa juu ya nini. Tunawapa advance ya fedha wanaotaka kubishana na mtume watuambie, wakati arshi iko juu ya maji, maji yalikuwa juu ya nini wakati mbingu na ardhi haijaumbwa? Hakuna darasa la msomi yoyote, nenda kagugo utakavyo gugo, majibu hayapo. Sio maswali hayo hawayaoni.
Kwa sababu hawana majibu, hata kuyagusa kuyazungumzia maprofesa hawataki. Wenye jeuri na kiburi cha kujibu maswali haya ni hawa mashehe walokaa kwenye jamvi. Hawana elimu kubwa ya vyeti kama wanavyofikiria watu, lakini wana elimu kubwa ya taaluma kuliko wanavyofikiria watu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonesha hiyo kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja, kisha Mungu akavilipua. Aya hii Mungu anasema anna samawati wal ardi kanata ratkan fafataknahuma, kwamba mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha Mungu akavilipua. Kwa maana mbingu na ardhi vinatokana na asili moja. Tumeelewana sawa sawa? Mbingu na ardhi vinatokana na asili moja. Ni sawa sawa na mtu aliyekwenda porini akakuta mti wa mvule au akakuta mti wa mninga au akakuta mti wa mkaratusi. Anahitaji nguzo mbili za kujengea katika nyumba yake. Moja anataka ikae nyuma nyumba, nyingine anataka ikae mbele ya nyumba. Akaukata mkaratusi ule, akaukata mti ule, akapata nguzo mbili. Moja akajengea nyuma ya nyumba, nyingine akajengea nyumba mbele ya nyumba. Mtu yoyote anapokuja rafiki yake akimuonesha, akia mbele atamwambia hilo ni gogo la mti gani? Mkaratusi. Akienda nguzo ya nyuma atamwambia hiyo ni gogo la mti gani? Mkaratusi, kwa sababu vimetokana na asili moja. Mungu anauliza swali alafu linakosa majibu miaka 500 mbele. Kwa mfano huo huo wa mti niliotoa, awalam yara alladhina kafaru, tena naanza na swali, hivi hawa makafiri wanachobisha nini? Hivi hawaoni anna samawati wal ardhi kanata ratkan fafataknahuma, kwamba ile mbingu na ardhi vilikuwa kitu kimoja kisha ndio tukavilipua. Wazungu wote duniani wa mambo ya geography na science kwa ujumla wanakubaliana kwamba dunia ni kipande cha mwamba kinachoelea angani chenye ukubwa wa maili milioni 510. Mmenielewa vizuri? Dunia ni kipande cha mwamba kinachoelea angani chenye ukubwa wa maili milioni 500 na ngapi? Swali la kujiuliza, kama dunia ardhi ni kipande cha mwamba kinachoelea angani ambacho juu yake ndiyo kuna mbingu. Mbingu na ardhi vilitokana na kitu kimoja. Mbingu ikaenda juu, ardhi ikaja chini. Ardhi ni kipande cha mwamba, jiwe linaloelea angani. Mbingu ni kitu gani? Ziko wapi? Swali lina miaka 500 mbele, halina majibu hilo. Yaani hakuna msomi mpaka leo aliyefundisha mbingu ni nini na ziko wapi, hayupo. Wasomi wote wanapozungumzia habari ya anga, wakijitahidi sana kwa hapa juu ya dunia yetu, wanazungumzia kitu kinaitwa atmospheres, anga hewa. From the bottom of the earth to 600 miles. Wazungu wakijitahidi sana wanazungumzia atmospheres. Atmospheres Mungu kazizungumza ndani ya Qur'ani sura 23 aya 17. Si tushaelezwa habari ya atmosphere vizuri, anga hewa, wala sio tunazozikusudia hizo. Anga hewa ni atmospheres. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kataja vitu viwili. Walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik wama kunna 'anil khalqi ghafilin. Hiyo ni aya ya 17 katika sura 23. Mungu ametumia neno walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik. Neno jingine hapa Mungu ametumia neno taraik, njia au anga au mapande. Lakini angalia upande wa pili, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mulki aya nambari 2-3 pale. Vitu viwili tofauti Mungu anataja hapa. Kule Mungu anasema alladhi khalaqa sab'a samawati, Mungu kaumba sab'a samawati tibaka, zikiwa tabaka tabaka. Kuna tofauti ya events na layers, vitu viwili tofauti. Heavens ni mbingu, layers ni tabaka. Sasa tunataka mbingu ni nini? Huyu msomi aliyesoma kuliko Muhammad atuambie mbingu ni nini na ziko wapi?
Wazungu waishatengeneza telescope, darubini kubwa za kuangalia nje ya dunia, na wamegundua vitu vingi vya ajabu. Miongoni mwa vitu walivyogundua ni kuona planets, kuona galaxies ambazo ziko out nje ya dunia. Ndiyo maana wanasema jua letu hili, ili jua tunaloliona linahatamia nyota ama sayari 9 zile za asili, na mbili za ziada wamezigundua miaka 10-15 iliyopita, lakini zinazotajwa sana ni zile 9 ambazo ndio tunapata universe, ulimwengu. Zile sayari ziko 9 ambazo kuna inner planets and outer planets. Mtaniwia radhi, mahali pengine nazungumza na watu wa chuo kikuu, twendeni hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonesha tu kwa ujumla wake alivyoumba kwamba mbingu na ardhi na kitu vilikuwa kitu kimoja, akavilipua. Vilipolipuka ndio mapande makubwa yakatawanyika na kusambaa katika anga. Sasa wataalamu wanatuambia hii dunia yetu hii ni sehemu ya mtoto katika jua. Jua huyu anahatamia watoto 9 ambao wanamzunguka, ambazo ndio sayari 9. Na katika hizo 9 wamezigawa makundi mawili. Kuna inner planets and outer planets. Kuna sayari za nje na kuna sayari za ndani. Inner planets ni zile zilizo karibu na jua, outer planets ni zile zilizo mbali zaidi na jua. Muda wa kuzieleza hizi sina, kuna kitu nataka nikieleze mbele ili nikuonyeshe ufundi wa Mwenyezi Mungu katika kutaja mbingu, alafu hakuna msomi mwenye jibu kwa miaka 500 mbele. Inner planets na outer planets ni aina mbili za sayari zinazozunguka jua, lakini jua letu hili ni moja. Jua hili lina ndugu zake. Jua hili linatokana na majua yanayopatikana katika kitu kinaitwa Milky Way Galaxy. Na kwenda mbali zaidi tena na kupoteza kweli kweli hapo. Jua letu hili lina ndugu zake wengine milioni 100. Sio, mnanielewa? Katika hii galaxy inayoitwa Milky Way Galaxy kuna majua kama ili moja ana ndugu zake milioni 999,999,099. Huyu anakuwa wa milioni 100. Jua wetu huyu ambaye anazungukwa na sayari 9 ana kaka zake majua wengine, zile sayari zake ukubwa wake, jua letu kwa ukubwa linaingia mara 100. Ni kisayari kidogo ndani ya jua, kaka zake jua huyu. Alafu unasema hakuna moto, Mungu hawezi kuadhibu. Wewe una akili? Unataka kujadili ukubwa wa Mwenyezi Mungu, jadili ukubwa wa vitu alivyoviumba unakutosha. Jua wetu huyu ana ndugu zake milioni 100. Wakikaa pamoja wanakuwa milioni 100. Kwa ukubwa wa ndugu zake jua huyu, ikitokea kakosea njia, yani jua ndugu yake huyu ikatokea kakosea njia, alafu wakapigana, itakuwa kama ajali ya Honda na Semitela, alafu zote ziko 120 uso kwa uso. Hivi ajali ya Honda na Semitela uso kwa uso 120, mnaokota kitu? Maana hata huyo mwendesha Honda pia mtakota nyama tu. Hamjui bongo wala kichwa wala taya ilipo. Nywele pia mtazikusanyia pembeni. Maana yake jua wetu huyu kwa majua mengine ni kidogo sana, ni kitoto kidogo ambacho pengine familia ya watu 10, alafu yeye ni mtoto wa nusu mwezi, alafu kuna kaka yake ana miaka 150, ana kilo nyingi kama vile Undertaker au John Cena. Sasa unataka mtoto wa miezi miwili agongane na mtu wa miaka 40 50 mwenye kilo 400 mpaka 800. Nachomaanisha kwamba jua letu hili ni sehemu tu, ni sehemu tu ya kazi ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miliki wa Galaxy hayuko peke yake. Huyo Milky Way Galaxy ambaye ana majua milioni 100 yanamzunguka na sayari zake zikifanya kazi. Katikati ya hiyo Milky Way Galaxy kuna mama wa majua ya Milky Way Galaxy ambayo jua huyu na hao wenzake milioni 100 wanamzunguka huyo jua mkubwa aliye katikati, ambaye ukubwa wake ni sawasawa na muungano wa majua yote milioni 100 yakikaa pamoja, unayazidisha mara 100, ndo ukubwa wa jua la katikati la galaxy ya Milky Way. Na unatakiwa ujue jua wetu ni mdogo sana katika hao milioni 100, lakini jua wetu huyu kama unautaka ukubwa wake vizuri, basi gawanya, zidisha dunia tulionayo, ukubwa wa dunia hii uizidishe mara 100, ndo sawasawa na ukubwa wa lile jua. Alafu yule jua naye ana ndugu zake wanamzidi mara 1000. Alafu hilo jua la katikati linazidishwa yoyote, yanakusanywa pamoja. Alafu yakikusanywa pamoja, ilo jua moja la vipande hivi litakuwa sawasawa, linazidishwa mara 100, ndio unapata mara 1000, ndio unapata ukubwa wa jua la katikati la Milky Way Galaxy. Wakati Milky Way Galaxy kaka hapo ana majua yake milioni 100 anamzunguka, pembeni naye ana ndugu zake wamezaliwa, miongoni mwao M33 Galaxy ambaye anamzidi huyu Milky Way Galaxy kwa mara 100 kwa ukubwa. Sijui mnanielewa? Na kwenda mbali na kupoteza, lakini haya maneno wako watu watayasikia, wana digirii nyingi, wanajifanya wamesoma.
Lakini kuna galaxy nyingine, ukitoa M33 kuna M66 Galaxy. Umbali wa kutoka M33 Galaxy mpaka kufika katika galaxy ya Milky Way, umbali wake
Huwa hauhesabiwi kwa njia ya futi kamba wala kilomita za gari wala ukimbiaji wa ndege, wala hautengenezi kwa kutumia lada inayopita angani. Tunatumia kipimo kinaitwa light way year. Light, and tunaita light year, mwanga wa jua. Yani unakimbia kutokana na mwanga kwa mbali ya mbio za mwanga wa jua, lakini wamekisia kidogo kwa mfano wa mwanga tulionao hapa duniani. Mfano jua kwa hesabu ya makadirio haina uhakika, sijui mnanielewa vizuri. Kwa hesabu ya makadirio haina uhakika, kutoka hapa mpaka kwenye jua inakadiriwa, sio sawasawa hiyo, inakadiriwa maili 93 milioni from the bottom of the earth to the sun, 93, 93 miles, millions miles.
Lakini ikitokea pale jua lilipo likazimika kama vile tochi.
Unajua unaweza kushika tochi, umemulika, unaangalia mbele au unamulika kwenye ukuta, from nowhere ikatokea imezimika. Sajalia jua lingekuwa tochi afu likazimika kwa muda pap.
Ikitokea litawashwa, ule mwanga kutoka pale kuja hapa duniani
litachukua masaa 9 na dakika 8.
Lakini hiyo spidi yake siyo ya ajabu, itatembea maili 11,333
na pointi 72 per second. Ni spidi kali sana ambayo wala huwezi kuifananisha.
11,333.2.72
per second. Yani sekunde moja itakuwa ishatembea maili 11,333.72 kwa muda ule wa mshale wa sekunde unafanya ta, ilo jua lishakimbia umbali huo. Na kwa spidi hiyo tutalisubiri kwa masaa 8 na dakika 9. Masaa mangapi? 8 na dakika 9 ndio jua linarudi tena. Likizunguka, maanake likizimika saa 1 asubuhi litawaka saa 8 na dakika 9 mchana. Kwa hoja hiyo tu hakuna kiumbe hai, wote tutakuwa tumekufilia mbalini, kwa sababu kuna vitu tutavikosa automatically katika kipindi cha masaa 8. Na inapotokea jua halipo, tutasuffocate wote na hakuna kibinadamu atasurvive. Kila binadamu atasuffocate, kila kiumbe hai kitasuffocate. Yani tutavuta hewa ya sumu, mapafu yatakuwa ya kijani ama bluu, tutapasuka, tutavimba mili kama puto, tutapasuka na kufa muda wasiozidi masaa 2. Viumbe vyote tutakuwa tushapoteza uhai, kwa sababu jua ndio linasababisha uhai uendelee kuwepo duniani. Ndio maana Mungu anasema katika Suratu Nabai, waja'alna nahara maasha.
No sun no life. Kama hakuna jua hakuna maisha, mnasuffocate wote.
Japokuwa wafasiri wa baadhi ya mfasirina wa Qur'ani
Iliposemwa waja'alna nahara maasha, kwamba Mungu ameujalia mchana kuwa ndo maisha,
wakasema.